Aha, okay. Mambo vipi? Na kwanza kabisa karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya Raphy Media ambayo inakuelekeza na kufundisha jinsi gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni ukiwa na simu yako tu na internet access. Kwa hiyo leo hii ningependa nikuelekeze zaidi kuhusu platform ya Zekusa Technologies. Platform hii ni platform ambayo imesajiliwa nchini Tanzania na inafanya kazi chini ya BRELA. Yaani BRELA ni shirika linalohusiana na mambo ya mtandaoni hapa Tanzania. Kwa hiyo Zekusa Technologies makao yake makuu yapo Mwanza. Hii kampuni iliyoanzisha Zekusa Technologies inahusika na uuzaji wa accessories mbalimbali kama vile printers machines, kama yani vitu vile vinavyopatikana stationery kama printers, kama photocopy machines na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii kampuni iliamua kuanzisha hizi platform au website kama hii Zekusa ili kuweza kuwasaidia vijana kuweza kujikwamua kiuchumi. Sasa leo hii ningependa nikuelekeze jinsi gani tunaweza tukatengeneza pesa hapa Zekusa Technologies kwa baadhi ya njia, sio zote, lakini nitakuelekeza baadhi ambazo zinafanya kazi vizuri. Cha kwanza nitaingia kwenye application yangu ya Zekusa. Hizi ni applications za simu kama kawaida, and then nitaitafuta Zekusa, ipo wapi? Hii hapa. Hii ni account yangu ya Zekusa. Kwa hiyo nikiingia hapa itanileta kwenye account yangu mimi ya Zekusa kama hivi. Unaona hapa, hii ni account yangu ya Zekusa. Welcome back Rafinho. Naitwa Rafinho. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa account ya Zekusa Technologies. Ukisoma profit hapa ni 590,000. Ukisoma expenses ni 13,000 kwa maana ya mtaji. Mtaji 13,000, faida 590,000. Sasa leo hii nilipanga nikuelekeze jinsi gani unaweza ukalipwa kutokana na status viewers wako, kutokana na watu wanaoangalia status zako pale WhatsApp. Unaona? Kwa hiyo jinsi ya kuupload au kupost hizo status unafanya vipi? Patana na mimi hapa mpaka mwisho wa video hii, na nadhani utaelewa zaidi jinsi gani unaweza ukapost, jinsi gani unaweza ukaupload status viewers wako na ukalipwa. Cha kwanza naenda kuingia kwenye sehemu yangu ya status ya kudownload picha za kupost kwenye status ili niweze kulipwa kutokana na kuposti hizo picha. Kwa hiyo nitaingia sehemu ya status hapa, status WhatsApp, and then nitakuta picha hapa. Hii ndio picha ya kuposti kwenye sehemu ya status kwa siku ya leo. Kwa hiyo cha kufanya nita download hii picha, nitabonyeza neno download hapo, nitaipa permission, itaniambia hapo ina download. Okay, tayari imeshakuwa downloaded, ipo kwenye gallery ya simu. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitarudi nyuma and then naingia kwenye WhatsApp yangu ninayoitumia. Hii hapa. Nikishaingia kwenye WhatsApp ninayoitumia, nitaenda ni post hii picha niliyo download. Hii picha niliyo download ndio ipo hapo kwenye gallery kama nilivyokuambia, hii hapa. Kwa hiyo nitaipost hii picha kwenye sehemu yangu ya status kama hivi. Nikisha posti nitakuja ni screenshot wale viewers niliowapata au watu walioangalia hii picha. Nitalipwa kutokana na watu walioangalia hii picha. Sasa mimi picha kuna muda nilishaiposti. Nitachukua screenshot ya viewers niliowapata kutokana na post ile picha muda ule, mara ya pili naiposti. Kwa hiyo hawa ni viewers 126 baada ya kuposti ile picha mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitarudi and then nitaingia kwenye account yangu ya Zekusa tena hapa ili niweze kuupload viewers niliowapata kama nilivyokuambia nilishaiposti mara ya kwanza hii picha mapema kidogo. Kwa hiyo nikirudi hapa nitaenda kwenye sehemu ile ya WhatsApp. Kwa wapi WhatsApp hii hapa, and then naingia kwenye wapi WhatsApp ni ya juu WhatsApp. Nikiingia kwenye kipengele cha WhatsApp nitaingia hii sehemu imeandikwa nalia choose file. Choose file, nataka ni upload wale viewers niliowapata sasa ambao nimetoka kwa screenshot kule WhatsApp. Kwa hiyo naingia sehemu ya choose file. Baada ya kuingia choose file nachagua nataka nitumie faili gani, ni hapa kwenye files. Baada ya kuingia hapo nitachukua ile screenshot niliyoipiga ya wale viewers, hii hapa ya kwanza kabisa. Nikiingia nikibonyeza hivyo itakuja ionekane hii hapa screenshot yenyewe niliyoichukua. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitabonyeza neno upload. Nini? Upload. Nikishabonyeza neno upload, hii screenshot au hii picha itakuwa uploaded na nitalipwa kutokana na viewers niliowapata. You have successfully uploaded image. Nimefanikiwa kuupload wale viewers niliowapata na nitakuwa tayari nimeshalipwa. Nikirudi kwenye akaunti yangu ya Zekusa hapa, nikiingia kwenye sehemu ya status, Status viewers iko wapi? Hai hapa WhatsApp balance, unaiona? Hii ni WhatsApp balance, hela nilopata kutokana na kuangalia na kutokana na kupost ile picha au kuwatangaza wao Zekusa ni hapa 3200. Nimelipwa 3200 kutokana na kupost ile picha moja tu. Nimelipwa 3200. Viewers sijui kwa wangapi, sikumbuki vizuri, lakini 3200 nimelipwa. Na sio hela ndogo, sio hela ndogo kabisa. Kwa viewer uliowapata kwa picha moja unalipwa 3200. Kwa hiyo ni hela kubwa. Kuna njia nyingine ya pili hapa Zekusa pia tunalipwa kutokana na kuangalia video mbalimbali. Kwa hiyo nikiangalia hizo video nitakuwa nalipwa kutokana na video yenyewe nimeiangalia. Kwa mfano nikiingia hapa kwenye akaunti ya Zekusa, nikibonyeza mkono wa kulia, nitaingia sehemu ya video hapa and then YouTube. Nikibonyeza hapa YouTube itaniletea video ya kuiangalia hapa, hii hapa itakuja. Nitaiangalia hii video mpaka mwisho. Okay, baada ya kuiangalia hii video mpaka mwisho, nilikata kidogo. Kwa hiyo video imeshafika mwisho. Unaona? Nimeiangalia hii video mpaka mwisho and then nikirudi kwenye sehemu yangu ya dashboard, nakuta nimelipwa tayari. Nimelipwa shilingi ngapi? Mtu angalie, 2000. Nimeangalia ile video moja tu, nimelipwa shilingi 2000. Kwa hiyo Zekusa Technologies ipo na ina njia nyingi sana za kutengeneza pesa, sio hii tu. Kama mimi unavyoona hapa, faida yangu ni 590,000 hii hapa, na hii faida nimeitengeneza ndani ya mwezi mmoja, na hii siifanyi kama kazi kabisa, hapana. Nafanya kama ile kazi ya ziada, tuseme tunatafuta passive income, kipato cha ziada. Kwa hiyo Zekusa ipo na ina njia nyingi sana za kutengeneza pesa, ila cha muhimu ni wewe kufanya maamuzi. Of course utapeli online ni mwingi sana, yaani mtandaoni utapeli ni mwingi, lakini ule utapeli ulioanzishwa unatokana na kwamba kuna vitu vya kweli ambavyo vina exist, ambavyo vipo vinafanya kazi sawa. Kwa hiyo ipo Zekusa inafanya kazi vizuri, and then baada ya kujiunga na Zekusa tutakuwa kwenye magrupu kama haya. Haya ni magrupu ya Zekusa, tunakuwa tunapeana maelekezo mbalimbali maeneo kama haya. Unaona hii ni Zekusa, hili la Zekusa, yaani magrupu yapo mengi mengi sana, hili la Zekusa, Zekusa. Kwa hiyo Zekusa ipo inafanya kazi nchi karibu zote, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, South Africa, kote inafanya kazi, ila ni wewe kujiunga, kuamua and then kufanya kazi na Zekusa Technologies. Mtaji wa kujiunga na Zekusa ni 13,000 tu kwa Tanzania, 13,000. Mtaji huu utakuwezesha kutengeneza wewe pesa nyingi zaidi. Kumbuka hamna biashara ambayo unaweza ukaanza bila mtaji. Kwa hiyo 13,000 ni kianzio chako cha kwako wewe. Ukilipia 13,000 hautatakiwa kulipia hela nyingine yoyote ile hapa Zekusa Technologies. Baada ya kulipia 13,000 utaanza kufanya kazi na kutengeneza pesa. I think mpaka hapo umenielewa guy. Mwisho wa hii video nitakuwekea baadhi ya meseji za malipo kutoka Zekusa ili uweze kuconfirm na vyeti vya usajili na kila kitu nitakuwekea mwisho wa video hii. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho and then uweze kuprove mambo zaidi. Thank you, thank you. See you next time guys.